Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Wakati wekundu wa Msimbazi wakiendelea na harakati za kusaka tiketi ya kufuzu robo fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika, imefahamika kuwa Simba imeanza kumnyemelea beki katili wa kushoto anayekipiga ASEC Mimosas Wonlo Coulibaly, raia wa Ivory Coast. Nyota huyu ambaye alicheza kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam ukiwa wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba na kuchapa mabao 3-1, anadaiwa amewavutia mabosi wa Msimbazi, hivyo wanataka kufanya jambo. Beki huyo mwenye umri wa miaka 30 aliwahi kucheza TP Mazembe ya Kongo, pia amewahi kukipiga timu ya taifa ya Ivory Coast, ambapo hadi sasa takwimu zinaonyesha amecheza mechi 18. Simba imekuwa ikitafuta mbadala ambaye atampa changamoto beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye mabeki kadhaa wamekuwa wakisajiliwa na kushindwa, na sasa Simba wameamua kuvuka boda kumfuata Coulibaly ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt thamani yake ni euro 150,000, sawa na milioni 382.4 za Kitanzania. Coulibaly ambaye pia anamudu kucheza beki ya kulia na kiungo mkabaji, mwenyewe akizungumza kutoka Ivory Coast na Champion amesema amekuwa akisikia kwa watu wake wa karibu kuwa Simba wanamfuatilia wakitaka kumsajili. "Ni kweli Simba wanataka kunisajili, lakini mpaka sasa hawajanifuata mwenyewe rasmi kusema kuwa wanataka kunisajili, ila ni maneno tu. Pamoja na hilo, haijalishi kama watakuwa tayari na ofa yao itakuwa nzuri, nitajiunga nao," alisema beki huyo mwenye urefu wa futi 5 na inchi 10 ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wanaiwania saini yake. Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.